Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa 14. Kwenye kitabu cha Yohana 13, 14, 15 na 16 anakuelezea kitu kinaitwa alama ya mnyama ambayo itawafanya watu wasiuze na kununua. Hii alama ya mnyama itawafanya watu wasiuze wala kununua. Kwa hiyo hii Ufunuo wa Yohana 13 imewafanya watu wafikirie kuna lishetani moja litakuja kuutawala ulimwengu ambao hawataliabudu lenyewe, basi hao watu watapata kuingia kwenye kitu kinaitwa dhiki kuu. Lakini tuangalie Ufunuo wa Yohana 13, hii alama ya mnyama ni nini ambayo iliwafanya watu wasiuze wala kununua? Kwa hiyo nitasoma. Naye akawaonyesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kufanya sanamu ya yule mnyama aliyekuwa na jeraha, upanga wake ukaishi. Kwa hiyo unaambiwa kuna mnyama ambaye alijeruhiwa na upanga lakini akaishi. Na tunaposema mnyama kwenye Biblia hatumaanishi mnyama kama chui. Wakati mwingine mnyama anaweza kumaanisha ufalme au mtu. Kwa hiyo huyu mnyama aliyekatwa na upanga akapata kuishi, hii ilikuwa inaongelea utawala wa Rumi. Utawala wa Rumi mnamo miaka 900 AD au na kuendelea na kurudi huko nyuma ulianguka. Ni miaka 129 au 139 AD. Utawala wa Rumi uliangushwa. Hili ndo jeraha lililoupata yule mnyama wa nne kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7. Unaona? Lakini huyu mnyama aliishi kupitia Umoja wa Ulaya, NATO na Marekani. Utawala wa Rumi tena ulirudi ukawa mzima mpaka leo hii. Kwa hiyo tunaendelea. Naye awafanye wote wadogo wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Kwa hiyo ile chapa iliyoandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 13 16, hiyo chapa ukienda kwenye Kigiriki, hii chapa iliyoandikwa ambayo watu itawafanya kwamba watu ambao hawatakuwa na hiyo chapa ya mnyama wasinunue, wasiuze wala kufanya chochote. Ukienda kwenye Kigiriki hii chapa inaitwa thawa, akimaanisha kwamba hii chapa itakuwa ni kitu cha kushikika. Kwa hiyo hii chapa au hii mark kwa Kiingereza, kwa Kigiriki tunaita thawa. Ukienda kwenye Kiingereza wanakuambia ni imprinting, yaani unamwekea mtu chini kitu chini ya ngozi yake. Ndio kwa Kigiriki inamaanisha hivyo. Ndio ile mark, ndio kwa Kiingereza unapata the mark of the beast, ikimaanisha alama ya mnyama. Kwa hiyo Biblia inapokuambia ya kwamba atawafanya wakubwa kwa wadogo wasiweze kununua ila wakiwa na ile alama, anamaanisha kwamba ile alama itakuwa ni kitu unawekewa chini ya ngozi yako. Kwa hiyo hii alama ya mnyama haimaanishi ni mtu limpinga Kristo ambayo itakuja kutawala dunia. Hii alama ya mnyama inamaanisha ni kompyuta ndogo aina ya microchip. Ina kifupi chake inaitwa RFID microchip. Hii kompyuta ndogo aina ya microchip ina ukubwa wa punje ya mchele ambayo unaweza kuwekewa kwenye mkono au kwenye kichwa. Sasa hii alama au hii alama ya mnyama kwa Kigiriki tunaita thawa, ambayo utawekewa chini ya ngozi yako, itakufanyaje wewe usinunue wala kuuza? Hiyo itatokea pale hela zote zitakapokuwa za kielektroniki, na ndipo tunapoelekea. Ndio maana serikali inataka alama za vidole vyako kwenye kitu tunakiita database. Kwa hiyo dunia ijayo au ulimwengu ujayo, hela zote zitakuwa za kielektroniki, hela zitakuwa hazishikiki. Ili uweze kuuza wala kununua lazima uwe na hela, na hela zikiwa za kielektroniki wataziweka kwenye hiyo kompyuta ndogo ambayo inaitwa microchip. Kwa hiyo wewe usipoichukua microchip, inamaanisha wewe haupo kwenye mfumo wa kununua na kuuza. Ndiyo maana unaona kuna makampuni makubwa ya Ulaya yanakuja kuanzisha matawi ya hela za kielektroniki, kwa sababu hapo baadaye, kulingana na unabii, kutakuwa na kitu kinaitwa anguko la uchumi. Baada ya anguko la uchumi, tutaingia kwenye kitu kinaitwa hela za kielektroniki. Hela za kielektroniki zinahitaji wewe taarifa zako ziwe kwenye mfumo unaitwa database. Ndio maana serikali inakusanya alama za vidole, haikusanyi alama za vidole kwa ajili ya kujifurahisha. Tunaelekea kwenye kitu kinaitwa electronic money, hela za kielektroniki ambazo hazishikiki. Sasa Biblia inapokuambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa kati ya mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile ya ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana hesabu ya kibinadamu hesabu yake ni 666. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba wale ambao hawataipokea hii inaitwa alama ya mnyama hawataweza kununua wala kuuza. Kwa hiyo alama ya mnyama kama tulivyoona kulingana na lugha mbalimbali, kwa sababu Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo ukienda kusoma ile alama ya mnyama kwa Kiingereza tunaita mark of the beast, kwa Kigiriki tunaita thawa. Kwa hiyo unaposema thawa ni kitu ambacho unakichukua kitu kidogo, usawa wa kijiti unakiingiza chini ya ngozi yako. Kwa hiyo hii alama ya mnyama ni kompyuta ndogo inayoitwa microchip au RFID chip ambayo wataingiza chini ya kidole chako au kwenye paji la uso wako au nyuma ya uti wa mgongo, ambayo itawafanya watu wasiuze wala kununua. Na kwa nini wewe ukiwa na hii microchip au kompyuta ndogo hautaweza kuuza wala kununua? Kwa sababu taarifa zako zote zitakuwa ndani ya hii kompyuta ndogo inaitwa microchip. Ndio maana sasa hivi umeona watu wote wanataka kutumia, kila mtu sasa hivi ana M-Pesa. Kwa sababu gani? Alafu vile vile mitandao ya simu inataka alama zako ziwepo, taarifa zako ziwepo kwa alama ya vidole. Kuna kitu kinaitwa M-Pesa ambapo hela hauzishiki. Alafu kuna kitu kinaitwa alama za vidole. Kwa nini? Kwa sababu tunakoelekea huko mbele tutakuwa tunatumia vitu vinaitwa hela za kielektroniki, hela ambayo huwezi kuishika. Kwa hiyo taarifa zako zote zitakaa kwenye kitu kinaitwa microchip ambayo ndio tunaita alama ya mnyama. Kwa hiyo huyu mnyama aliyeongelewa kwenye Danieli au kwenye Ufunuo Huyu mnyama sio mtu. Huyu mnyama ni taifa la watu ambao walitawala Rumi na ni ambao leo wanatawala hii dunia. Na kwa taarifa, kuna kampuni ya Bill Gates inaitwa ID 2020. Hiyo ID 2020, kampuni la Bill Gates wanakuja na project yao inaitwa hivyo hivyo ID 2020. Kwenye hiyo ID 2020 watakuwa wanakupa chanjo alafu wanakuwekea hiyo microchip, kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele kufikia mwaka 2020. Kwa hiyo watu wote wa nchi za Kiafrika ambao wanamtegemea mzungu wapate chanjo, wote watawekewa kitu kinaitwa microchip. Hiyo microchip itakuwa na taarifa zako zote, na hiyo ndio alama ya mnyama. Kwa hiyo huyu mtu au hawa wazungu ambao wanakufanya wewe uchukue hiyo alama ya mnyama, hawa ndio wapinga Kristo. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba kuna mtu linaitwa mpinga Kristo litakuja kutawala dunia. Wanasema kwamba hiyo mpinga Kristo msipoliabudu litawaua. Mpinga Kristo ni taifa la watu ambalo kwa upande wa pili wanajifanya wao ndio kama wana wa Israeli. Maana ya Kristo inamaanisha mteule. Kwa Kiingereza tunasema anointed. Kwa hiyo unaposema Kristo unamaanisha mteule. Hata wana wa Israeli walishawahi kuwa wateule. Kwa hiyo mtu yoyote anayepingana na taifa la Israeli hapingani na Mesaya tu, anapingana pia anayepingana na taifa la Israeli pia naye anaweza akawa mpinga Kristo. Kwa hiyo tusome waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni miaka 2000 iliyopita. Yohana anakuambia wapinga Kristo wamekwisha kuja, kwamba mlisikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja, lakini Yohana anakuambia mpinga Kristo alikwisha kuja miaka 2000 iliyopita. Huyu mpinga Kristo ni nani? Na huyu huyu ndio anayeleta hii kitu inaitwa alama ya mnyama. Kwa Kiingereza tunasema the badge of servitude, kwamba hii alama ya mnyama inakufanya wewe unakuwa servile. Wazungu wanasema hivyo, au mtumwa au bondage. Kwa hiyo lengo la hao watu wanaoleta hiki kitu kinaitwa microchip, sababu microchip, kupitia microchip wanaweza wakajua wewe unafikiria nini au unataka kufanya nini. Ni nani anaye uwezo wa kufikiria wewe unawaza nini au wa kujua wewe unawaza nini? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mwanadamu anapotaka kuwekea kitu ili aweze kujua wewe unafikiria nini, huyo anajigeuza yeye kuwa Mungu. Ndio maana wakaitwa wapinga Kristo.
Kwa hiyo kulingana na Yohana unaambiwa kwamba anakuuliza, mmesikia kwamba watu wakisema mpinga Kristo yuaja, lakini Yohana anakwambia mpinga Kristo amekwisha kufika hapa. Kwa hiyo nitarudia, Yohana anakwambia, waraka wa kwanza wa Yohana 2:14-18, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa hiyo Yohana anakwambia mpinga Kristo si mmoja, ni wengi. Kwa hiyo huko kanisani wanapowaambia kwamba tunalisubiri mtu mmoja aliye mpinga Kristo inatawala dunia nzima, hiyo haipo kwenye maandiko. Haijalishi alikwambia baba yako mchungaji nani, babu yako, hiyo kwenye maandiko haipo. Kwa hiyo tutaruka Ufunuo wa Yohana 14, nitaanzia mstari wa 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Mwanakondoo. Kwa hiyo adhabu ya watu hao watakaoichukua hii alama ya mnyama ambao ni kompyuta ndogo aina ya microchip. Kufikia 2020 watu wote wanaopokea chanjo watakuwa wanapewa ikiwa imeambatanishwa na hiyo kompyuta ndogo inaitwa microchip. Inaitwa ID 2020. Kwa hiyo ile alama ya mnyama ni alama ya kushikika ambayo watu watawekewa chini ya ngozi zao, iwe kwenye mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kipaji cha uso au kwenye shingo. Na adhabu yake itakuwa ni kunywa kikombe cha ghadhabu ya mwanakondoo. Hakuna msamaha. Kwa hiyo twende kwenye Zaburi tukaone kuna watu hapa duniani wanafikiri wao ni miungu. Zaburi 2 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo nimekwambia mtu anayekuwekea kompyuta ndogo kwenye kichwa chako au kwenye mkono wako, lengo lake pia ni kujua wewe unawaza nini. Kwa hiyo nitasoma: mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Kwa hiyo hao watu wanaotafakari ubatili wamekuja na sayansi zao, wanakwambia wanataka wamwekee mwanadamu kompyuta ndogo inaitwa microchip. Mungu anakwambia mbona mataifa wanafanya ghasia na wanafikiria ubatili? Tuambie, tuangalie ni ubatili gani? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana. Kwa hiyo Zaburi 2 mstari wa 2 Biblia inakwambia wakuu wa mataifa wanafanya shauri kwa pamoja juu ya Bwana. Yaani kuna watu duniani wanafikiria kwamba wao wanaweza wakawa miungu kwa sababu ya viburi. Mtu anapofikiria kukuwekea wewe microchip kichwani mwako ili awe anajua wewe unawaza nini, Akiwa kule kwake anaangalia kwenye kompyuta, anaona jamaa anafikiria kwenda kukojoa sasa hivi. Huko ni kujigeuza kuwa Mungu. Kwa hiyo haya mambo yalitabiriwa na Mfalme Daudi katika Zaburi 2 mstari wa 2. Anakwambia watu wa mataifa au wakuu wa mataifa wanafanya shauri juu ya Bwana. Akaendelea, wanafanya shauri juu ya wateule wake. Ndio maana nikakwambia Kristo inamaanisha tu ni mteule. Kwa hiyo hawa ndio unakuta unapata kitu kinaitwa wapinga Kristo, watu ambao wanafanya shauri juu ya Bwana na wateule wake ambao ni taifa la Israeli, juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Kwa hiyo wewe unapofanya shauri juu ya Bwana na masihi wake, wewe unaitwa mpinga Kristo. Wewe uko kinyume na masihi. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Kwa hiyo wanasema tuvitupilie mbali vifungo vyao, kwa sababu hawa wakuu wa dunia wanajua Masihi au taifa la Israeli wao ndio waliteuliwa kuja kuwa watawala hapa duniani. Kwa hiyo wanajua muda si mrefu hizo mali zao na vitu walivyo navyo vitakuwa sio mali zao tena. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta njia kufanya shauri ni jinsi gani wazidi kuwafanya wana wa Israeli wawe watumwa, waendelee kuwa watumwa. Na unapowekewa kitu kinaitwa microchip, unakuwa haufikirii kama wewe, unafikiria kama kompyuta. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Naona? Kwa hiyo hiyo ndio tunaita alama ya mnyama. Na mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni taifa la watu ambao wanaenda kinyume na Mungu na masihi wake. Tunaposema masihi tunamaanisha mteule, na wakina nani ni wateule? Wateule ni Yesu na taifa la Israeli, hao ndio wateule. Kwa hiyo watu ambao wanaenda kinyume na taifa la Israeli, hao tunawaita wapinga Kristo. Ndio maana Biblia inakwambia mpinga Kristo si mmoja, wapinga Kristo ni wengi na wanafanya kazi tayari. Kwa hiyo miaka 2000 iliyopita mpinga Kristo tayari alikuwa hapa duniani. Kwa nini? Miaka 2000 iliyopita ndipo anguko kubwa lilitokea la wana wa Israeli.